Michezo pamoja vya ziada vinamnufaisha mtoto shuleni, ndio tunakwenda kujadili.
Na vipindi za ziada.
Lakini tukumbushane tu jamani, nyie japo ni vijana, lakini muda wenu wa kutoka kule shule za msingi sio mbali sana, ambapo tukasema tumesahau kabisa.
Nakumbuka.
Ehe, tumecheza sana michezo mingi. Na ukiangalia hata sasa hivi kwenye shule nyingi za sana sana za awali, nasari, watoto wetu unakuta kuna mabembea, unakuta sijui kuna vifaa vya michezo vingi. Ni kwamba kwa sababu tu ya kunini.
Ndio kuweza kumwezesha mtoto kuweza kumnufaisha akili ikuwe kubwa.
Sasa ndio tunataka kujua kweli vinamnufaisha mtoto.
Unajua mchezo wowote mwanafunzi anapokuwa anachangamsha ubongo wake akili, kwa sababu mchezo lazima unatumia akili. Kwa hiyo ina maana akili unapoitoa katika masomo unapopeleka sehemu nyingine, ina maana umeipa chance ya kufanya kitu kingine tofauti na inapanuka of course. Kwa hiyo tukija katika swala la michezo inamjenga sana vizuri mwanafunzi.
Dada, kule umecheza michezo gani? Tuseme tu kwanza michezo ambayo tuliocheza.
Mwana amepata sabu.
Wewe umecheza michezo gani shule?
Mi nimecheza mchezo unaitwa sheki.
Eh?
Sheki.
Sheki kwa maana ya shake shake.
Hii hapa.
Hapana, huo unachora drafti, afu mnachagua timu mbili. Ile timu moja inakuwa inazinga nyie kuingia kwenye kibox. Kwa hiyo ile pale inamfanya mtu afikirie kwamba huyu ukiingia ukishikwa umetoka kwenye mchezo. Ukiingia ukishikwa, kwa hiyo unakuwa unatakiwa uingie kwenye vibox mpaka cha mwisho na kurudi bila kushikwa. Unakuwa umewin.
So mateka, sisi tulikuwa tunasema sijui mateka au mateka ni kitu kingine.
Sisi Singida tuko tunaita sheki.
Sheki. Kaka hapo, kabla
Yaani kama sadalama sheki lako. Basi.
kaka hapo.
Kwa mimi mchezo ambao nimecheza ni mpira wa miguu na pia kukimbia nilikuwa napenda sana.
Michezo ambayo umecheza.
Mchezo wa kukimbia na mchezo wa mbao kuruka.
Ulikuwa unapenda sana kukimbia.
Ndio.
Kwa kuruka? Kuruka kamba au kuruka nini?
Kuruka kamba, kuna kuruka ile ambao kwamba kuna ubao unaweka hapo na unaruka hadi kwenye ubao mwingine. Yeah.
Hatari hiyo kwako hiyo.
Masai, najua watu wengi tuna michezo mingi sana ambayo tumecheza. Tukisema tuhitaji hapa kuna mingine Masai huijui hata.
Takaja hata wiki nzima hapo.
Sawa basi tukaangalie Zamandani ambapo tunakwenda kupata maelezo kuhusiana na michezo pamoja na masomo ya ziada na yanavyoweza kumsaidia mtoto shuleni. Tukaangalie Zamandani.
Kuhusiana na swala la vipindi vya ziada na Waingereza wanasema extracurricular activities ni jambo la muhimu sana katika makuzi, malezi na kujifunza kwa mtoto yeyote yule. Kwa sababu katika shule kazi yake ni kuweza kumsaidia mtoto kukua au kumfanya akue katika maeneo kama matatu hivi manne. Eneo la kwanza ni kukuza akili au cognitive development wanaita Waingereza, kwamba kufanya akili yake iweze kuwa na uwezo wa kuweza kupambanua mambo, kuchambua mambo kwa haraka na kwa hali ya kina sana. Lakini jambo la pili ni kukua kimwili, physical development, kwamba akiwa shuleni anapata mazoezi au anapata mambo mbalimbali ambayo yanasaidia kwamba aweze kukua kimwili pia. Lakini nyingine anatakiwa awe akue kihisia, yani jinsi ambavyo anaweza kuhisi, jinsi ambavyo anaweza kuonyesha upendo kwa wengine, kushirikiana na wengine na vitu kama hivi. Ni muhimu sana kwa sababu kwa mfano cha kwanza kwamba kama mtoto anaweza kushirikishwa, kuna ushahidi kabisa kisayansi. Kwa mfano kama mtoto anajishika kwenye michezo mbalimbali, aidha hata mchaka mchaka tu, ajihusishe kwenye soka, ajihusishe kwenye netball na michezo mingine, kwamba cha kwanza ni kwamba mwili unachangamka. Unapochangamka manake unaichangamsha akili, kwa sababu mwili unapochangamsha manake mzunguko wa damu unakuwa ni mkubwa, na mzunguko wa damu unapokuwa mkubwa manake akili inachangamka pia. Kwa hiyo katika kuchangamka akili manake ni kwamba uwezo wa mwanafunzi kuweza kukaa darasani na kukamata au kuweza kuweka kumbukumbu unakuwa ni mkubwa zaidi. Na hivi vipindi vya ziada vinajenga mashirikiano. Kwa hiyo mtoto anayekosa hayo maanake ni kwamba hata akiwa mkubwa atakosa kuweza kushirikiana na wenzie. Tumeona watu wengi sana katika jamii ambao yani wao ni wao tu, yani ubinafsi. Yani mtu anajenga ubinafsi, unashangaa kwamba amejenga amepata wapi? Lakini ule ubinafsi unajengwa kutoka huko chini, kwamba yeye anajiona yuko peke yake anafanya mwenyewe tu. Lakini hata darasani pale mzazi, mwalimu anaweza akatumia mbinu shirikishi za wanafunzi kukaa kwenye vikundi ili kuweza kufanya nani, nia ni kujenga hiyo dhana ya kuweza kushirikiana.
Tumeona ambapo tumeeleza kutoka kwenye Zamandani kuna faida kubwa tu, na hiyo michezo ya watoto ndio maana inaanzia toka awali kwa sababu ya kuwajenga kifikra, mtoto kuwa mchangamfu, kuweza kuchanganua mambo, lakini Watoto wasizubae Masai.
Ndio nakuta mtoto inakaa kama betri low, inakosa chaji.
Masai, wewe umecheza mchezo gani?
Mimi mara ya kwanza kabisa nilikuwa naenda nacheza ile ya kuruka hivi, tunachimba miti hivi, tunatega ndege kama unachimba chini hivi, kanyaga ikikutupa juu unaonekana wewe ndio ndege, unachapwa siku.
Huo ni mchezo wa shuleni ulikuwa mkitoka shule mnaenda kucheza hivi.
Ya shule ilikuwa tunafukua panya, inajificha, ikitoka tunakimbiza, tunapiga mateke mpaka inakufa. Lakini mwalimu alikuwa akitukamata. Kuna siku tulichomoa nyoka kwenye simo, tukajua panya we.
Sasa kwa sababu tuko na wasomi, mimi nataka mniambie jamani, hii michezo na hivi vipindi vya ziada vinamnufaisha vipi mtoto?
Kama kucheza sakarasi.
Yaani vinamnufaisha vipi?
Kwa kujenga marafiki kwanza, inamsaidia yeye kujua jinsi ya kucooperate na marafiki, sio kama yeye na familia yake tu, kwamba ajue marafiki wengine wana tabia gani pindi anapoenda kucheza. Na masomo ya ziada pia yanampa faida mtoto pindi atakapokuwa hajaelewa darasani, inafanya yeye inamnufaisha zaidi aweze kuelewa pale ambapo hajaelewa darasani.
Kisaikolojia ni kwamba ni kama hivyo, mtu anaweza akawa na cooperate na watu wengine. Yaani kwa mfano kama ni mtoto atakuwa na marafiki wengi, hiyo ndio nafasi ya kujenga marafiki sasa.
Kwa mimi naamini cha kwanza, mtoto akiwa ametoka shuleni amefanya michezo, pamoja na kwamba amechafuka, lakini ubongo unakuwa active zaidi, kwa sababu sio kwamba tu mtoto anatakiwa asome zaidi, lakini pia akili ipanuke kufanya mambo mengine, asitegemee tu kwamba daftari hili ndio linapaswa kunitoa hapa nilipokwenda stage nyingine. Kwa hiyo lazima a practice michezo zaidi ili akili iweze kupanuka, iweze kufanya kazi nyingine zaidi, sio za kimasomo peke yake. Lakini pale wanafanya michezo, akili inazidi kuwa active, hata darasani alichokifundishwa anazidi kukikumbuka zaidi.
Unaweza kuangalia kwa sasa hivi kuna watu ambao hawajacheza ile michezo ya zamani, hawajacheza michezo ya shuleni. Kwa unakuta yani ukubwani, yani unakuta mtu mzima kabisa anacheza ile michezo ya kitoto, anatamani
Anacheza tena. Ndio.
Analipiza.
kuruka rede, anatamani unakuta anacheza kabisa, yani kavuka zile stage. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli vinasaidia watu ukubwani. Unaweza kuwa kama sasa hivi mimi siwezi nikacheza ile nishacheza, vimenisaidia afya. Yani unajua kuna yani michezo ni muhimu sana. Ndio mtu anaweza kavuka stage hivi, ndio vitu kama hivyo unakuta mtu mzima anacheza ana watoto kabisa.
Unakuta katika shule za wenzetu, niseme nchi za zilizoendelea, ama hata shule ambazo ziko hapa, lakini shule ambazo ni zile za wenye zile za Unakuta kuna madarasa ya ziada, mtoto anafundishwa labda riadha, watoto wanafundishwa mziki, watoto wanaenda wanafundishwa kuogelea, ambapo kwenye shule zetu za Kiswahili kwanza hiyo anaenda kuogelea wapi mtoto?
Mboga 8, mboga 7, 8. Haiko hiyo.
Unaona?
Makati hata mtu hamna.
Na unakuta hivyo vinamjenga mtoto hata mbeleni anaweza ikaja kuwa ndo ajira yake. Sasa sisi kwa kukosa katika shule zetu hizi za kawaida tunahisi inaashiria nini hasa, na yani vijana ambao wanakuwa katika hizi shule zetu za kawaida tunawajenga vipi?
Mimi nafikiri kwamba kutokuwepo kwa vipindi hivyo vya ziada unavyozungumzia kama kuwapeleka watoto masomo ya ziada ya riadha, kukimbia na kucheza mchezo na nini, kumewafanya watoto wengi sana sasa wa jamii zetu za Kiafrika kulemaa, pia kushindwa kutimiza malengo yao ya mbeleni, sababu unakuta mtoto ana malengo labda baadaye atakuja kuwa mchezaji sasa, lakini angepata ile nafasi ya kupewa mafunzo ya ziada kwa juu ya michezo yake michezo, nafikiri angekuwa anafanya vizuri zaidi.
Tunajua pia changamoto ya kwetu kwamba tayari system iko hivyo kwamba elimu yetu ituandae kuwa nawe nani. Ila sasa kwa mimi naona kwa sababu ishakuwa hivyo, tusilaumu tena system. Mzazi kama mzazi aplay part kwamba yeye amwezeshe mtoto wake kama ile weekend wapi anampeleka kwenye nani, kama ni michezo sehemu wanakutana, then wanakuwa na share idea. Sababu kusema tunalalamikia pia kwa sababu ya elimu haiko hivyo system, hatutaweza kusolve tatizo.
System sio kwamba ni maandishi matakatifu, niseme ni Biblia au Korani, haiwezi kubadilishwa, si ndio?
Kama haitoki tena hiyo.
Lakini kwa sababu tunataka watoto wetu wakue katika mazingira mazuri, michezo iwajenge, ije kuwa ajira baadaye.
Na masomo ya ziada.
Tunaishauri nini? Tunaishauri nini sasa mamlaka husika?
Cha kushauri labda ni kwa upande wa wazazi, mashule, wanatakiwa kuanzisha hivyo vipindi kuwahimiza wanafunzi, kwa sababu hata kama vikianzishwa mashuleni afu nyumbani mzazi unakataza, kuna watoto wengine unaweza ukamkuta yuko shuleni amekatazwa na mzazi wake labda kucheza mpira. Unaweza ukashangaa hicho kipindi muda umefika, unakuta mtoto hata anasingizia anaumwa, kumbe anaogopa nyumbani. Kwa ehe, ndio hivyo.
Atarudi amechafuka, mama ana
Kwa mimi, kwa kuishauri mamlaka ni kwamba tuanzishe kitu kinachoitwa somo ambalo litahusu talent za watu, ili kusudi sasa tuwe nchi za Kiafrika au kama Tanzania tuwe at least na ule kwamba watu ni creative, watu wanaweza kuanzisha vitu.
Kwa hiyo unapokuwa unaandaa maeneo ambayo watoto watakuwa wanaenda wanacheza, itakuwa inasaidia sana, kwa sababu watoto wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya vitu kama vile ambavyo vinafurahisha wao kama wao. Na pia wazazi wawe na ule moyo wa kutenga muda kwamba mwanangu kuna siku ambayo natakiwa nimtoe out, kwamba labda nimpeleke sehemu fulani. Yaani unatenga muda wewe mwenyewe mzazi kuonesha unamjali mwanao. Unaenda naye, unatoka naye eneo ambalo litafanya kwamba nikimpeleka hapa atakuwa kuna kitu fulani ana gain mwanangu katika swala zima la michezo. Sawa? Na pia kuna mwanafalsafa mmoja alisema kwamba ukitaka kujua kwamba mwanao anapendelea nini, unaweza ukamchukua mtoto from nowhere, yani kwamba hujui unaenda naye wapi. Yaani wewe unajua unapokwenda, lakini yeye hajui anaenda wapi. Unaambia tu hebu vaa twende tutoke kidogo, nisindikize sehemu fulani. Kwa hiyo unakwenda naye ile sehemu na ukakuta kwamba ni open, ukajua kwamba huyu kitu fulani ndio huwa anapendelea. Yaani wewe mwenyewe kakujengea kwamba okay, sasa inabidi nianze kumjengea mazingira ya kitu fulani. Kwa mfano labda anapenda mpira wa miguu, anapenda mpira wa pete, unajua kabisa okay, huyu lazima atakuja kuwa mchezaji. Kwa hiyo unaanza kumwandalia mazingira yale mapema.
Haya. Hii mada inanikumbusha Masai kipindi niko primary.
Ndio.
Maana mimi nilikuwa mchezaji mzuri sana wa rede na nilikuwa nagombaniwa kiasi cha kwamba nilikuwa naambiwa ni mimi na mwingine ndio tuwe tunachagua sasa timu.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa hatari kwa machezo. He Masai tuna.
Mimi ilikuwa makati niko mtoto, nasema tu nisaidiwa sana na mchezo ya kombolela, kwa sababu ile inanisaidia hata kumkwepa mtu kama ananidai, akija najua naficha wapi, naficha wapi. Lakini kama sio hiyo mchezo, ananikuta tu.
Kwa hiyo sasa hivi ndio inakusaidia sana.
Inanisaidia sana.
Ehe.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook useme kama na wewe ulicheza kibaba na mama inakusaidia kwenye ndoa yako, weka hapo. Na tujue kama hii masomo ya ziada yanasaidiaje watoto, andika hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi hapa mkoa wa Kilimanjaro, utaona kwenye kurasa yetu hapo tunaandika hapo ya Facebook hapo.
Sawa, tunapumzika kidogo alafu tunarudi tunaendelea na mada yetu ya pili.